Kila mtu anaweza kufanikiwa katika biashara kama tu atachagua biashara sahihi ya kufanya, akatafuta maarifa na taarifa za msingi za kufanya hiyo biashara kwa usahihi, na tatu, kama atakuwa na watu sahihi au timu sahihi ya kumsaidia kutekeleza malengo aliyonayo. Narudia tena, unaweza kufanikiwa kwenye biashara kama utachagua biashara sahihi ya kufanya, ukifanya biashara uliyoumbiwa kufanya, na pili, kama utakuwa na maarifa sahihi yatakayokusaidia kuifanya hiyo biashara kwa usahihi, na tatu, kama utakuwa na watu sahihi au timu au wafanyakazi watakaokusaidia wewe kutekeleza malengo yako. Karibu sana bwana, mimi ninaitwa Victor Mwambene. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze aina tano za biashara unazoweza kuzifanya. Aina hizi za biashara zitakusaidia kujua ni aina gani ya biashara uifanye kwa kuzingatia muda ulionao, lakini pia fedha ulizonazo na hata kipaji pia ulichonazo. Ni muhimu kuangalia katika hizi aina tano za biashara ni aina ipi ya biashara ambayo wewe unataka kuifanya. Nikianza na aina ya kwanza ya biashara inaitwa talent based business. Hizi ni biashara ambazo zinatokana na kipaji ambacho mtu yuko nacho. Kwa unaweza ukaangalia wewe una kipaji gani? Unaweza ukafanya biashara kwa kuzingatia kipaji ulichonacho, talent based business. Kwa mfano, kama una kipaji cha kufundisha kama mimi, unaweza ukafanya biashara za kufundisha. Unaweza ukawafundisha watu masuala ya fedha na biashara kama mimi. Unaweza ukawafundisha watu kupitia ujuzi wa mitandao ya kijamii, kutengeneza fedha kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza ukawafundisha watu pia kilimo bora, masuala ya lishe, mahusiano ya kimapenzi. Hizo ndo tunaita talent based business. Una kipaji cha kufundisha, unafundisha watu masuala mbalimbali, unatengeneza fedha. Lakini pia kama una kipaji kingine, inaweza kuwa ni kipaji maybe cha utangazaji, unaweza kufungua chombo chako cha habari ukatengeneza fedha kupitia utangazaji. Lakini pia kama una kipaji cha kuigiza, unaweza kufanya biashara kwa kuzingatia uigizaji, ukatengeneza filamu ukaenda kuziuza kwenye media mbalimbali. Watu wananunua sasa hivi kwa fedha nyingi, watu wanauza series, tamthilia zao kwa fedha nyingi. Kwa hiyo aina ya kwanza ya biashara ambayo nataka uijue leo ni talent based business. Changamoto ya kutumia aina hii ya biashara ni kwamba itakuchukua muda mrefu kuanza kutengeneza fedha. Inaweza kuchukua miaka miwili, mitatu, mitano, lakini ukianza kutengeneza fedha unatengeneza fedha nyingi. Faida ya kutumia njia hii ya talent based business au biashara kwa kuzingatia kipaji ni kwamba utakuwa unatumia muda mdogo, fedha kidogo, lakini return itakuwa kubwa. Yaani fedha na muda unaotumia utakuwa unapata matokeo makubwa zaidi. Ndio hapo unakuta mtu anaigiza filamu moja analipwa fedha nyingi. Na hapa ndipo unakuta mtu ameimba nyimbo moja ametengeneza fedha nyingi. Unakuta mtu kafundisha tu saa moja analipwa 500,000, milioni na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya biashara inaitwa professional based business. Hapo unafanya biashara kwa kuzingatia professional ulionayo, taaluma ulionayo. Umesomea nini chuo? Kama umesomea ualimu na kwa muda mrefu umekuwa ni mwalimu na unafundisha, unaweza ukafanya biashara ya kufundisha ya shule, ukajenga shule yako ukawa nayo. Vivyo hivyo kama umesomea masuala ya udaktari, unaweza masuala ya daktari, umefanya kazi kwenye udaktari kwa muda mrefu, unaweza ukafungua dispensary yako, unaweza ukafungua hospitali yako, unaweza ukafungua duka la madawa kama umesomea masuala ya pharmacy. Lakini vivyo hivyo kama umesomea pia masuala ya sheria, unaweza ukafungua ofisi yako, kampuni yako ya msaada wa kisheria kwa watu, watu wakawa wanakulipa pesa, unatetea kesi zao mahakamani. Sisi tumeelewana hapo. Wewe umesomea nini chuo? Kile ulichosomea unaweza ukatumia kutengeneza fedha. Hii ni professional based business. Unaweza ukafanya pia namna hiyo. Hii ni aina ya pili. Faida ya kutumia njia hii ni kwamba watu watakuamini kwa sababu wanaona ni kitu ambacho umekisomea. Unajua watu wanapenda kumwamini mtu ambaye amesomea. Yaani ukionekana eti kuna wakati mtu mwenye kipaji anaweza asiaminike kupewa nafasi, lakini kuna mtu akijua kwamba umesomea, umeenda chuo, ndio kitu ambacho umekisomea, watu ni rahisi zaidi kukuamini. Hivyo ni rahisi zaidi pia kukulipa. Changamoto ni kwamba itakuhitaji utumie muda mrefu kuwepo shule, lakini pia kuna muda usipokuwa makini, professional ulionayo inaweza kuwa ni kikwazo kikubwa sana cha maendeleo ulionayo, hasa kama ulichosomea sio kitu sahihi ambacho Mungu alitaka wewe ukifanye kwenye maisha. Kwa hiyo ni aina ya pili. Aina ya tatu ya biashara inaitwa investment based business. Hii ni biashara ya uwekezaji. Ni kwamba hapa unakuwa huna bidhaa unayoiuza, huna huduma unayoiuza, bali umewekeza fedha zako kwenye makampuni fulani. Yale makampuni yanatengeneza fedha afu yanagawana na wewe faida. Mfano, Warren Buffett, tajiri wa tano kwa sasa hivi duniani, yeye anafanya hii biashara ya investment based business, yani biashara ya uwekezaji. Yani yeye anachokifanya muda wote, hana makampuni anayomiliki sikuzalisha bidhaa huduma. Yeye anachokifanya ni kwamba anachukua fedha zake anawekeza kwenye Coca-Cola. Ni mwekezaji mkubwa kwenye Coca-Cola. Anachukua fedha zake anawekeza kwenye kampuni ya Apple, anawekeza kwenye Microsoft, anawekeza kwenye Netflix. Yani yeye jamaa kazi yake ni kuwekeza tu kwenye makampuni. Afu yale makampuni yanazalisha faida, faida anagawana. Yeye ana uhuru wa muda kwa sababu muda wake anaweza kufanya mambo yake mengine. Sisi tumeelewana hapo. Hii ni investment business, investment Based business. Kwa hiyo wewe unaweza ukaifanya. Unaweza kuwa mwekezaji wa Vodacom, unaweza kuwa mwekezaji wa CRDB, NMB, TTC, unaweza kuwa mwekezaji wa TBL. Makampuni makubwa unayoona Tanzania yamilikiwa na mtu mmoja, yana wawekezaji mbalimbali. So unaweza kusema bwana, mimi kwenye maisha yangu nitafanya biashara za aina mbili tu, nitaajiriwa na nitafanya investment based business. Na ukawa serious na biashara yako na ukatengeneza faida, ukatengeneza fedha. So hii ni aina ya tatu ya biashara. Aina ya nne ya biashara tunaita traditional based business. Traditional based business zile ni biashara ambazo ni zinafanyika katika local way. Biashara kuuza sambusa, unauza vitumbua mtaani, unachoma mahindi, unauza supu jioni, unawapika chapati, unauza na maharage. Hizi ni traditional based business. Changamoto ya kufanya biashara hizi ni kwamba kila aina ya biashara utakayotaka kuifanya kuna faida na changamoto zake. Changamoto yake ni kwamba ukitumia njia hii hauwezi ukafanikiwa kwenye biashara. Yaani utakuwa ni mtu unafanya tu kwa udogo udogo. Kwa hiyo tunashauriwa kama utaamua kufanya biashara ya traditional based business uifanye kwa muda mfupi, labda miaka 3, miaka 2, miaka 5, miaka 10. Then uhamie kwenye either professional based business, investment based business au uhamie kwenye talent based business. Huko ndo una nafasi ya kukua, kutengeneza makampuni na kutengeneza fedha nyingi. Sisi tumeelewana hapo. Usifanye traditional based business kwa miaka mingi. Biashara kuchoma, kuuza maandazi, mgahawa, zile biashara za kuuza sambusa, kuchoma mahindi. Yaani vile vitu vinafanyika katika in local ways, katika mitaa yako mtaani. Sisi tunaona hapo. Hii ni aina nyingine ya biashara inaitwa aina ya nne hiyo, traditional based business. Aina ya tano na ya mwisho inaitwa broker based business. Broker based business hizi ni biashara ambazo mtu unakuwa huna bidhaa unayoiuza au huduma, wewe sio mteja wala sio mnunuaji, ila unamkutanisha muuzaji na mnunuaji. Sisi tunaona hapo. Broker based business ni kwamba hapo unakuta mtu ni dalali wa viwanja, dalali wa nyumba, hana nyumba lakini anauza, hana kiwanja lakini anakiuza, hana nguo lakini anaiuza. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya biashara hii. Faida ya kufanya biashara hii ni kwamba, faida ya kwanza, wewe huhitaji kuwa na capital. Mtaji wako ni maneno, mtaji wako ni ujanja, mtaji wako ni uaminifu. Sisi tunaelewana hapo? Hiyo ndio faida. Huhitaji kuwa na capital, mtaji labda milioni 2, milioni 5, huhitaji. Faida ya pili ni kwamba hii ni biashara ambayo ni rahisi kuifanya kwa sababu huhitaji mtaji, haina complication nyingi. Tena faida yake nyingine ni kwamba haihitaji uwe na ofisi, siwe nini wakati mwingine. Sisi tunaelewana? Hii ni broker based business. Lakini pia na hii pia haipaswi kuwa ndo biashara yako mama. Biashara yako mama inatakiwa iwe ni professional based business au talent based business. Asante sana kwa kunifuatilia mpaka wakati huu. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika channel yangu ya Victor Mwambene, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea mafunzo mapya. Pia unaweza ukajifunza mambo mengi kuhusu fedha na biashara kupitia kitabu changu hiki cha Kanuni 20 za Fedha. Kitabu kitakusaidia kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara na uwekezaji. Wasiliana nami kupitia namba za simu zifuatazo kupata kitabu hiki na kwa ushauri au mafunzo: 0744126640. Nifuatilie kupitia mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, hadi wakati mwingine.